Hapo siku ya Jumamosi.
Tupo waya wenzangu, mimi mzalamu nimebadilika, nimekuwa mwaya. Nakuja hapo Bukoba Kemondo, ukumbi wa nani hapo Neema Pub, tukutane hapo tucheze wote, turukeruke wote.
Bila kuchelewa, kwa mfano na shilingi 5,000 mnakuja kujiburudisha pale. Muda wa kulala kuku mpaka wa kuamkia kuku.
Nawaambieni vipi? Yaani huko siku hiyo nitakuja na maji na nitaondoka na maji, kwa sababu tunapitia kanda ya ziwa pale na kule maji mengi, maji mengi kule Bukoba.
Basi inshallah, jua halijakuchwa sana, nafikiri mnaweza mkawahi boti ya jioni.
Binadamu bwana, kuna wakati unaweza ukamfanyia unyama na akasema wewe ni mnyama, lakini pia unaweza usimfanyie unyama baada akakuita wewe ni mnyama. Nahitaji ushauri ukiwa kama mtu wangu wa karibu sana, ni kipi sawa kati ya hivi viwili? Anayekufanyia unyama kumlipizia unyama, ama atakayekufanyia unyama usije ukamfanyia unyama?
Wewe ndugu yangu, nikwambie tu, anayekufanyia ubaya mfanyie ubaya, kwa sababu mpaka yeye kaamua kukufanyia ubaya maana yake amedhamiria, si ndio? Yaani mimi unavyoniona hapa, ndio maana niko na uchungu moyoni, nasubiri tu mtaalamu aniambie, bwana mdogo wako kalogwa na mtu fulani, naenda kumchapa chapa mapanga. Nakwambia ubaya ubaya, nikwambie tu ukweli, mtu ukimchekechekea sana na sikukushika mpaka makalio.
Kala, sivyo hivyo. Sifa ya mja wa Mwenyezi Mungu ni anayejua kusamehe. Ni nani ufanyiwe kosa wewe usisamehe? Hujaumbwa na utimilifu wewe. MC, nimeshaenda kufanya dawa kama ulivyonielekeza, lakini maelekezo nitakupatia baadaye, maana hapa naona kuna bampu bampu.
Naam.
Yaani sija kuelewa mtaalamu. Bampu bampu ndo nani?
Bampu bampu ni mtu ambaye anatia maneno katikati ya maneno, haangalii uzito wa maneno wala umuhimu wa maneno yake anapotilia.
Ah. Kwa mimi mtaalamu mimi ni bampu bampu.
Naam, wewe si ndio unatia maneno kwenye maneno ambayo hayana kichwa wala miguu? Wewe ndio bampu bampu.
Ah, wewe kwa sababu mtaalamu tu, lakini uko nyumbani wewe. Wewe ningeshi kupiga na chapa jogoo wewe. Tandika upanga mimi. Usiniambie mimi bampu bampu.
MC, washaondoka, twendeni nikawafanyie dawa. Hajapotea, yupo kwa mtu anaitwa Chagama.
Chagama?
Mtaalamu Chagama.
Na tatizo la mdogo wako linavyoonyesha si la kuzaliwa nalo, ila kuna matatizo aliyafanya. Alitembea na mke wa mtu.
Ashash?
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwani katembea na mke wa mtu?
Machete. Inna lillahi hajafa bwana, japo mtihani. Na hatua aliyochukua huyu mwanaume aliyetembea na mtoto wa mke wako, alienda kumroga. Baada ya huyu mwanamke kuona imani, akaenda kutaka kumnasua baada ya kumtaka msamaha mume wake, lakini mtihani alioupata alikuta mganga aliyemfanyia hivyo ameshafariki.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Msiba huu.
Samahani sasa mganga. Kwa hiyo ina maana kwamba yule mtaalamu wake alifariki, kwa hakuna tena mtaalamu mwingine wa kuegua isipokuwa yeye alikufa.
Hapana, lakini wasema arrajulu nusul majnun, ujana ni nusu ya wendawazimu. Kwa uendawazimu wake ulimpelekea kwamba mganga alivyofariki hakuna ataweza kumtibia, lakini sivyo hivyo.
Lakini maalimu mzuri, kama umeshafahamu ni wapi kijana alipo, sioni haja ya kumtesa ndugu yangu, kwa sababu anahitaji msaada. Amemkumbuka ndugu yake Cheupe Dawa. Kwa hiyo mimi nafikiria ni kwamba tumsaidie na tugee maelezo ni namna gani ya kuweza kumsaidia huyu ndugu yetu.
Saidi mganga, nimemiss sana pepo punda.
Tiba yake ni rahisi, ila mkimfikisha. Kwa hiyo kwa vile nishawaangalizia, naona ni bora kabla jua halijakuchwa, tumebaki na kama nusu saa hivi, mkawahi boti, alafu mje naye hapa.
Sawa.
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 Mimi nadhani kwamba hakuna haja ya kulala hapa. Ngoja tuende tukamfuatilia huyo mtoto, alafu tutarudi hapa ili tiba iweze kukamilika.
Karibu.
Mi sitaki cha karibu yako, sitaki kitu gani. Nimetoka mbali, nimekuja kumfuata DJ. Mtolee pepunda yangu.
Hapa mimi nipo peke yangu, siishi na mtu yoyote, simjui huyo Pepo Punda ndo nani?
Ah, unajichekesha eh? Sasa sikia, ninuse. Umeona? Nanukia sangala tupu na dagaa. Nimechelewa kupanda boti. Kuna bwana mmoja amenisaidia mtumbwi. Ndani yako kuna samaki tupu. Nimejichanganya humo humo kwa ajili ya kuifuata damu yangu. Ingia ndani, nenda kamtoe zungu.
Mbona mdogo wako hayupo hapa nyumbani kwangu? Na nani huyo kakwambia hayo maneno kwamba mimi naishi na mdogo wako?
Wewe hujawahi kupigwa eh? Nimesema ingia ndani.
Nyau.
Wewe. Hi. Ha? Kakimbia. Jamani, mbona kama mdogo wangu Pepo Punde kafa huyu? Kamuua mdogo wangu kakimbia.
Kipunje. Kipunje.
Vipi tena saizi? Kama umekuja hapa kwa masuala ya simu, siwezi kukupatia simu yako mpaka utakaponipa pesa yangu.
Hapana, sipo hapa kwa mambo ya simu. Nina matatizo, tena matatizo makubwa sana. Nahitaji msaada kutoka kwako.
Basi sawa, karibu ndani.
Yaani kaka Pepe huwezi kuamini. Nikwambie hichi kitu huwezi kuamini, walai. Mimi nimetoka hapa nimeenda kwa mtaalamu Mafia. Lakini nilifika kule yule mtaalamu kanionyesha sehemu ambapo yupo mdogo wetu. Mimi ima mpaka kule. Nimefika kule kwa bwana mmoja ni Chagama. Nafika pale namuuliza Chagama, mdogo wangu yuko wapi? Kumoja hoja anipe maelezo alikuwa kamili. Nikasema huyu atakuwa kamfunge mdogo wangu ndani. Nimeingia ndani kaka Pepe nimemkuta dogo kanyoka hivi. Dogo Pepe Punda amefariki.
Zungu kafa?
Dogo kanyoka hivi. Yaani ukimwangalia hivi kama kalala, kumbe ndikafa. Baada ya kutoka pale nikasema basi ngoja niende kumwangalia nje Chagama. Nafika kule Chagama hayupo.
Nyau mdogo wangu, unajua unanichanganya wewe. Hem, twende basi tukamwangalie.
Twende.
Sasa si huku.
Sasa ni michongo gani hiyo? Mimi nilishakwambia mimi ni mkamaria. Njoo na dili hapa kwamba kasino fulani kuna kamari, twende tukacheze. Sasa unakuja na michongo ya kifo kifo ndugu yangu. Sasa kama Zungu amekufa mimi nakusaidia nini? Eh? Na kama unakumbuka wakati tunacheza draft nilikuuliza ni kiumbe gani ambacho kinahitaji chakula, hukunijibu. Lakini kama ungeliniambia mimi ningeshakupa ushauri kwamba usikae na Zungu pale, lakini hukutaka kuniambia. Na kingine usichokijua, yale matatizo ya Zungu yanasababishwa na shunda.
Kipunje, mpaka nimetoka huko nyumbani kwangu na nimekufuata wewe kukuambia, kwa sababu wewe ndio rafiki yangu na ninategemea msaada kutoka kwako. Unahisi ukiendelea kunilaumu na kuniona kwamba nimefanya makosa bado haitosaidia, kwa sababu kilichotokea kimetokea tu. Naomba unisaidie Kipunje.
Basi tufanye hivi, mimi na wewe sasa hivi tutoke hapa twende hadi nyumbani kwako.
Tukaichukua ile maiti na tuilete hapa kwangu. Alafu baada ya hapo nadhani tutajua tunafanya nini.
Ndio maana mimi nakupenda sana rafiki yangu Kipunji. Pamoja na kwamba kuna wakati unaniambia vitu kwa hasira, unanifokea, lakini unanithamini na kunijali. Twende.
Iko wapi maiti yenyewe?
Hii hapa. Hii hapa. Alikuwa hapa. Ndio alilala hapa.
Wewe.
Sasa kaka Pepe, unaweza kufikiri mimi nakufanya mzaha, lakini maiti ilikuwa hapa. Dogo Zungu mwenye Pepe Punta kalala hapa.
Wewe.
Sasa unafikiri mimi, unaweza kufikiri mimi nakutania, lakini kweli maiti ilikuwa hapa.
Hebu twende tukamtafute bwana wewe.
Sasa tukamtafute na maiti, tumtafute Chagama tumwambie maiti amepeleka wapi. Ndio kilichobaki. Twende tukamtafute Chagama.
Hiyo maiti iko wapi?
Nilimwacha pale.
Sasa iko wapi? Maana sioni kitu mimi.
Hata mimi mwenyewe nashangaa. Lakini ukweli ni kwamba niliacha pale akiwa amefariki. Na ndio maana nikatoka nikaja kukufuata. Sasa nashindwa kuelewa. Kageuka zombi, lakini mbona hafanani na shtukizi? Ila nilimwacha pale kwa kweli.
Chagama, nilikwambia mimi ni mkamaria. Njoo na madili ya pesa. Sasa unakuja na madili ya vifo haya kama vile mimi ndo mchonga majeneza. Hiyo maiti hapa iko wapi?
Ndio maana nakwambia mimi mwenyewe nashindwa kuelewa, ila ninachokihisi huenda pengine labda kaka yake itakuwa alimchukua, kwa sababu yeye si ndo nilimwacha alivyotoka na kuniona mimi sipo, labda kaamua kumchukua mdogo wake na kuondoka naye, lakini ukweli mwili niliuacha pale. Naomba unisaidie jambo moja. Mimi sintoweza kukaa hapa nyumbani kwangu kwa sababu najua nitakuwa natafutwa. Najua maisha yangu yatakuwa hatarini, nitaonekana mimi nimeua. Najua. Naomba nisaidie nije kuishi nyumbani kwako.
Basi sawa, hilo halina shida. We funga mlango alafu twende nyumbani kwangu.
Asante sana rafiki yangu. Mungu akubariki, akufanye uwe mnene sana kuliko watu wote duniani.
Hukumu, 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 hukumu. Kama kosa nilifanya sawa, nilipaswa nihukumiwe. Japo nimepata msamaha, sikupaswa nisamehewe. Nawaza hivi ni bahati ama kunsamehe kwa dhati.
Bazuka, wewe ni kijana ambaye nimekusumbua sana kwa muda mrefu kukueleza hisia zangu, lakini hujawahi kunikubalia. Na kitu kingine, nimekuahidi kukupa vitu vingi, na sio kwamba hakuna vijana wengine, ila moyo wangu umenisukuma kwako. Alafu cha ajabu, nimesikia kwamba umefumaniwa na mke wa mtu. Na huyo mwanamke mume wake inasemekana ni mganga wa kienyeji. Na hao waganga wana roho hizi mbili. Ya kwanza, apewe pesa amtengenezee mtu jini afanikiwe kwenye biashara zake. Na la pili, apewe pesa ili aweze kumtoa mtu jini katika mwili wake. Sasa wewe unafikiri atakuwa amekuweka katika kitengo gani hapo?
Nisikilize Manka. Naelewa ya kwamba mume wake ni mganga wa kienyeji. Lakini iko hivi, katika maisha yangu sijawahi kukupendaga wewe. Sijawahi kukutamani. Na ndio maana inashindikana kile ambacho unakihitaji. Manka, hauna vigezo ambavyo mimi navitaka.
Umeamua kunivua nguo. Yaani umeamua kunizalilisha kabisa mimi ndugu yako. Natoka huko narudi najua mdogo wangu upo salama. Matatizo ninayokutana nayo ni makubwa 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 makubwa. Hivi MC, wewe ni mwanaume wa aina gani ndugu yangu? Yaani wewe umemfumania mwanamke lakini bado umemng'ang'ania kama kupe. Unataka nini? Unataka kufanyie nini? Hakupige tukio gani kubwa ili wewe uelewe?
Nisikilize nikwambie sister. Sijalitia sukari, sijalitia ndimu. Ni kwa nini bongo niliteme? Yule ni mwanamke wangu. Aniue, nife kifuani.
Sijali. Na najiuliza ni kwa nini mimi? Kila mtu mimi. Jamani, nimefanya nini mimi? Nifanye nini na maana mimi sijui mapenzi? Tafadhali, namhitaji yule ndo mwanamke wangu na hakuna anaweza kuniingilia kwenye mahusiano yangu.
Hukumu,